Wakazi wa kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamepongeza zoezi la upimaji ardhi linaloendelea pamoja na urasimishaji unaokwenda sambamba na uchongaji wa barabara za mitaa ili sasa makazi hayo yatambulike katika mfumo rasmi.
Wakizungumza na Channel 10 wakati uongozi wa bodi ya shirika la maendeleo mkoa DDC walipofika katika kata hiyo kufuatilia na kuangalia zoezi hilo la upimaji na urasimishaji, wamesema wanapongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imemaliza mgogoro huo wa muda mrefu kwa amani, huku wananchi wa hali ya chini pia wakifaidika na mpango huo wa urasimishaji.
Zoezi la kupata hatimiliki zetu, na pia tunaona maendeleo ya DDC yanavyoenda ni vizuri, na hadi sasa hivi hakuna mgogoro wowote zaidi ya wananchi kushukuru na kufurahi kupimiwa maeneo yao. Tunawashukuru sana tena sana, tunashukuru sana serikali. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutetea sisi wanawake, maana tulikuwa tulali.
Tunamshukuru Rais kwa hichi alichotufanyia, kwa sababu ulikuwa unaweza ukakaa huna uhakika na mipaka yako, huna uhakika na kwamba kesho ni nani anakuja na kudai, sijui ni mwenye shamba, sijui ni mwenye eneo, sijui mwenye ardhi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi migogoro imeelekea kuisha katika eneo letu la utulivu.
DDC wametuhakikishia wao kama serikali ya kuwa sisi ndio tutakuwa wamiliki halali, na kwa kutupimia basi tuweza tukafanya maendeleo, maana maendeleo yalikuwa yamesimama muda mrefu kutokana na hizo changamoto.
Makamu mwenyekiti wa bodi shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam William Bomani amesema mpango huo wa urasimishaji na upimaji unaokwenda pamoja na ukarabati wa barabara za mitaa utaendelea kwa kasi ili kila mwananchi ajue mipaka yake pamoja na kuliendeleza zaidi eneo hilo la Mabwepande.
Tuna sehemu kubwa kama hii, kama hekta 5,000. Ni matumaini yetu ya kwamba kazi itakuwa nzuri na sio muda mrefu viwanja vya kuanzia kupimwa na kugawiwa kwa wananchi vitapatikana. Tuna kazi ngumu bado. Nitoe wito kwa wakazi wa Mabwepande ya kwamba haya yanayofanya ni kwa manufaa yao. Usiishi sehemu bila kuonekana katika vitabu vya serikali.
Kwamba nia sio kwenda kuwavunjia nyumba, nia ni kwenda kuliboresha hili eneo kwa manufaa yao pia, ili hata kila anayekaa katika eneo lake awe na uhalali wa kukaa au amepata hati ya kumiliki katika eneo lake, lakini pia hata miundombinu katika eneo hili inakwenda kuboreshwa na kufanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la Mabwepande.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.